Sasa leo tuko kwenye ziara ya kukagua shule zinazochukua watoto wa kidato cha 5 na 6, hasa kuona utayari wa shule zetu wa kidato cha 6 kupokea watoto wale tarehe 1 Juni.
Utayari.
Sasa kutokana na kwamba Bunge la Tanzania limeshajenga shule hii, shule tunaoitembelea leo iko Kikombo hapa, imejengwa na Bunge la Tanzania chini ya Mheshimiwa Job Ndugai ambaye ndio spika. Mimi pamoja na naibu katibu mkuu ofisi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumetembelea shule hii, tumeshauriana na wataalamu hapa. Kimsingi kwa 100% tumeridhika sana na kasi pamoja na ubora wa majengo, lakini pia tumeridhika na design ya shule yenyewe, kwa sababu jambo la kwanza imetoa uwezekano wa expansion.
Mm.
Lakini pia ukiangalia facilities zake, kama hili jengo hili tulilopo hapa sasa hivi la Bwalo linachukua watoto 600, lakini watoto ambao wataanza shule hii ni watoto 320 peke yake.
Mm.
Kwa hiyo imetoa room ya expansion kwamba tukiongeza madarasa, tukiongeza na mabweni, tunaweza bado tuna bwalo la kuchukua watoto wangapi? 600. Lakini tumeona hata library nayo ina ukubwa wa kutosha, lakini pia mabweni. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu kama tusipotoa shukrani za dhati sana kwa Bunge la Tanzania, hasa kwa spika wake, kiongozi wake Job Ndugai, kwa kazi kubwa hii ambayo imefanyika. Hii ametupa kama viongozi wale wametupa sisi lesson, wametupa funzo. Na ni funzo pia kwa ajili ya taasisi nyingine, jinsi gani anaweza akachangia huduma za jamii. Kwa sababu kwa mara ya kwanza toka Tanzania itokee
Mm. Mhm. Wabunge.
taasisi au bunge au muhimili, ukitoa ule muhimili wa serikali, umeamua kujenga shule, na ni shule yenye viwango hivi.
Mm. Mm.
Maanake shule hii inatumika pia kama mfano wa shule tukitaka kujenga shule kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo sisi tutoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Spika, tutoe shukrani za dhati, na hii ni lesson kwa watu wengine, ni lesson kwetu sisi. Tumejifunza mengi hapa, lakini pia ni lesson kwa taasisi nyingine kuona kwamba kumbe tuna nafasi katika maeneo yetu tuliyokuwepo, katika maeneo tunayoongoza, kuchangia kwenye maendeleo ya taifa.